Afya bora anaweza kusafiri kwenda kuchukua mzigo wa biashara mbali na akauleta hapo kwa ajili ya kufanya biashara.
Mm. Mm.
Mtu ambaye hana afya bora hawezi kufanya hayo yote.
Ah,
Naomba nitoe wito kwenu.
mm.
Afya ndiyo mtaji na kipaumbele cha kwanza cha kila binadamu.
Mm.
Ninyi ambao ni wanufaika wa TASAF, jiungeni katika mfuko wa afya ya jamii CHF.
Mm.
Lipeni shilingi 10,000 mtibiwe kwa mwaka mzima, baba, mama na wategemezi wake walio chini ya umri wa miaka 18. Lipeni, utalipa mwaka huu au mwezi huu, itakutibu kwa miezi yote ya mwaka mzima.
Mm.
Fedha zingine utakazopokea ingiza kwenye shughuli zingine, kwa sababu tayari una kitambulisho kitakachokuwezesha kupata matibabu ili afya yako iwe nzuri, uweze kufanya shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba mjiunge na CHF ili muweze kutibiwa kwa gharama nafuu. Ukiugua wakati huna bima, gharama ya matibabu inakuwa kubwa sana, kwa sababu kila kitu ni fedha. Serikali sasa hivi imejitahidi kuongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni nafikiri 50 mwaka jana mpaka kwenda bilioni 260 kwa nchi nzima. Kwa hiyo zahanati zetu dawa za kutosha zipo. Kiambiwa dawa hakuna kwenye zahanati, tuna kamati ya zahanati. Kwenye kituo cha afya tuna kamati ya kituo cha afya ambayo sisi wananchi ndio tunaounda hizo kamati kwa ajili ya kusimamia dawa zetu, kwa sababu dawa zinazotumika tumezinunua sisi wananchi kupitia kodi tunazolipa. Leo mmepata kamgao, mtakwenda kununua chochote unachonunua tayari umeshalipa kodi. Serikali inakusanya, inaenda kuweka kwenye mfuko mmoja, baadaye inazirudisha. Sasa inarudisha zikiwa tayari ni dawa. Inarudisha kwa ajili ya kukarabati vituo vya afya. Inarudisha kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wanaowahudumia. Inarudisha ikiwa katika njia ya kuleta huduma za maendeleo kwenu, lakini fedha zenu, dawa zenu. Sasa wewe usipojiunga kule utakuwa unalipa gharama kubwa kupata matibabu.